Mtazamaji wa Global TV, hapa ni Namanga wilayani Longido na tupo katika ziara ya mkuu wa wilaya ya Longido Frank Mwaisumbe ambaye amefika katika kiwanda hichi ambacho kina kazi ya kuchakata mifugo na kuibadilisha kuwa kitoweo ambacho kitaenda kutumiwa na binadamu katika matumizi mbalimbali. Na kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kuona namna gani ambavyo kiwanda hichi ndani ya miezi miwili kimeweza kufanya kazi ambayo ilikusudiwa na wawekezaji na serikali kwa maana ya leseni ambayo waliitoa. Hapa mkuu wa wilaya anapata ufafanuzi wa namna ambavyo wamefanikiwa kuzalisha zaidi ya tani 8 ambazo zimesafirishwa kwenda nje ya nchi.
Eneo la packing, kama mnavyoona zile bidhaa ambazo ziko kwenye text box zile ndogo kilo 1, kilo 2. Kwa hiyo wanyama hapa ndio tunapochakata kwa ajili ya kukata na meso na kuweka kilo 1, kilo 2. Baada ya hapo kuna mashine za kuvacuum kwa ajili ya kuondoa hewa na kuandaa mzigo kwa imara na utunzaji kwenye ubaridi.
Kiwanda chetu kinapeleka moja kwa moja nje na mpaka sasa hivi wameshasafirisha container 4 zenye jumla tani ngapi?
Tani wastani tuseme kama nini tani 80 vile.
Mpaka sasa hivi wameshapeleka tani 80.
Mwekezaji alipata nafasi ya kupaza sauti mbele ya mkuu wa wilaya ya Longido Frank Mwaisumbe na kueleza ni kwa namna gani ambavyo wanaiomba serikali iweze kutatua baadhi ya changamoto ili waweze kujiendesha kwa faida na kuendelea kuchangia kwa kiasi kikubwa pato la nchi na kukuza uchumi wa Tanzania.
Kwa jina naitwa Shabir Virji, ni mwekezaji wa kiwanda Elia Food Overseas hapa Longido. Kiwanda hii tulianza mwaka jana Disemba. Sasa hivi Januari mwezi huu tumeendelea vizuri kuchinja, tumeshasafirisha kontena kama 4 na Mungu akijalia wiki ijayo tunaanza mambo ya kusafirisha kwa ndege chill product, na biashara yetu kubwa sasa hivi ni Muscat na sehemu za Warabuni. Changamoto ambayo sasa hivi tunayopata sasa hivi kiwandani ni wanyama hatupati kila siku. Sisi kiwanda hii inaweza kachinja 4,000 kwa siku, mbuzi na kondoo, na kuja kwenye ng'ombe tunaweza kachinja 500. Lakini changamoto kubwa tunayopata sasa hivi ni ng'ombe hatuwezi kuisafirisha kwa sababu ya bei iko juu sana huku ukilingana na bei ambayo wanaochukulia Warabuni. Warabuni wanachukua nyama nyingi sana kutoka India, bei ni chini sana kule. Na changamoto nyingine ambayo tunayoona sana kubwa sasa hivi tusipopata wanyama ni nyama wengi sana wanaoenda Kenya. Kama ikiangaliwa itatusaidia sana hii kiwanda kuendelea mbele. Lingine ni upande wa maji. Sasa hivi halmashauri imeshaanza kuweka bomba za maji, wakifanya bidii kidogo ili kiwanda ianze kupata maji ya Kilimanjaro itasaidia sana hiyo kiwanda. Tatizo ni wanyama, bei inakuwa mara nyingi sana kwa sababu Kenya wanatoa bei kubwa, unakuta mara nyingi wanyama wanaenda Kenya. Na Kenya wanaweza kusafirisha nyama kutoka Tanzania kwa sababu hawana kodi kubwa ya kusafirisha nje. Sasa wakinunua wanyama bei juu hapa, kule kwao hawana kodi ya kulipa, unakuta wanyama bado wanakuwa rahisi sana kule nje.
Wananchi wa wilaya ya Longido, kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na viongozi wote, hasa Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na Wizara ya Fedha. Tumeanza sasa kusafirisha nyama nje. Kiwanda hiki kimeanza mwaka jana mwezi Disemba kuzalisha nyama ya ng'ombe na nyama ya mbuzi. Mpaka sasa hivi kama tulivyomsikia mkurugenzi wa kiwanda hiki, tumeshapeleka nyama nje zaidi ya tani 80. Na hili ni jambo kubwa la kujivunia kama nchi yetu. Na kwa muda mrefu Kenya imekuwa ikitawala sana soko la nje, hasa soko la Asia. Lakini sasa hivi nyama inayotoka Tanzania mkoa wa Arusha imeshaanza kuliwa nje ya nchi. Na taarifa tulizonazo mpaka sasa ni kwamba nyama hii ambayo ni organic inapendwa sana kuliko nyama nyingine. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba tayari Tanzania inayo fursa kama wakati wote ambapo Mheshimiwa Rais anaagiza uanzishaji wa viwanda na kutengeneza thamani ya bidhaa zetu. Kwa hiyo sasa bidhaa zetu tayari ziko nje. Na kwa agizo la Rais namba box pamoja na Waziri Mkuu aliloagiza kwamba kila bidhaa inayotengenezwa Tanzania lazima iwe na nembo inayoonyesha kwamba ni made in Tanzania. Tunaweza kuona hapa product of Tanzania. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hii ni bidhaa inayotoka Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi Tanzania imekuwa moja ya nchi ambayo tayari imeshaanza kupeleka nyama nje. Pamoja na changamoto mbalimbali ambazo amezungumza mkurugenzi, moja ya changamoto kubwa ambayo leo naitolea tamko ni utoroshaji wa mifugo. Sasa leo natoa wiki moja Kwa wale wote wanaotorosha mifugo kwenda nchi jirani wajisalimishe. Baada ya siku 7 kutoka leo, tutakuwa na operation maalum ya kukamata watu wote wanaojihusisha na utoroshaji wa mifugo. Kwa sababu unapotorosha mifugo maana yake unakwepa kodi. Wewe ni mhujumu uchumi kama wahujumu wengine. Na yeyote ambaye atapatikana atakamatwa na kupelekwa mahakamani, na ng'ombe au mbuzi au kondoo anazosafirisha zitataifishwa. Hatuwezi kuvumilia swala hili. Tunataka viongozi wote kuanzia ngazi ya kata, vijiji, mitaa na kila mahali washiriki katika gavana wa Athi River pamoja na wakuu wa wilaya wa sehemu hizo, tukishirikiana pia na Balozi Simba Chawene ambaye yupo upande wa Kenya. Kwa hiyo manake ni kwamba tutakwenda kule kufanya survey au tutapita katika kila gulio au kila mnada unaofanyika upande wa Kenya, ili tutaona ni Watanzania gani wanaoleta mifugo kule na wengine tutawakamatia upande ule ule wa Kenya. Tumeahidi kushirikiana na serikali ya Kenya kwa maana ya governor wa Kajiado na governor wa Athi River na wakuu wote wa wilaya wa maeneo hayo, tukishirikiana pia na balozi wetu Simba Chawene kwamba tutakwenda katika kila mnada unaofanyika kule. Kwa hiyo ninatoa wito kwa wale wote wanaotorosha mifugo, tunawapa siku 7 wajisalimishe au waache tabia hiyo ya kusafirisha ya kupeleka mifugo nje au kutorosha mifugo nje. Lakini lingine ambalo amelizungumza juu ya bei, tulishaongea na mwekezaji. Bei yake ya kwanza aliyoanza nayo kweli ilikuwa chini, lakini baada ya kukaa pamoja na wafanyabiashara tukiongozwa na mwenyekiti wa wafanyabiashara, mheshimiwa mbunge na viongozi mbalimbali, tulimshauri mwekezaji aongeze bei ili ikidhi matakwa ya soko, na alifanya hivyo kwa kiasi fulani. Lakini pia mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu kwa maana ya zile kodi, tayari mkuu wetu wa mkoa alishalifikisha swala hili kwa katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na Wizara ya Fedha ili waliweze kulifanyia kazi. Tunaelewa kabisa kwamba ni kweli kabisa kwamba hawa wanaouza mifugo katika soko letu la mnada wanalinganisha bei yao wanayomuuzia mwekezaji, lakini pia na bei ambayo wanaipata kutoka Kenya. Sasa hayo ni mambo ambayo tunajua serikali yetu sikivu itayashughulikia na haitachukua muda mrefu, jambo hili litakwisha. Na nikushukuru sana mwekezaji wa kiwanda pamoja na timu yako kwa kazi nzuri mnayoifanya ambayo sasa imetuweka katika ramani ya kuonesha kwamba nyama hizi zilikuwa zinapitia Kenya na Kenya ndiyo ilikuwa inaonekana kwamba ndiyo ambayo ina mifugo, wakati kiukweli sisi ni wa pili katika Afrika na sisi ndio wenye mifugo. Kwa hiyo sasa tumeingia kimasomaso na tupo kifua mbele kuonesha kwamba sasa nyama yetu kutoka Tanzania, kutoka katika mkoa wa Arusha, kutoka katika wilaya ya Longido inaliwa nje ya nchi. Hili ni jambo la kumsifu sana Mheshimiwa Rais, lakini pia na viongozi wengine wote waliohusika katika swala hili. Nawashukuru sana.
Ukiacha upatikanaji wa ajira zaidi ya watu 70 kuajiriwa hapa, lakini pia ukiacha au upatikanaji wa kodi ambapo serikali inapata mapato kupitia kiwanda hichi, lakini pia ukiacha tu nchi yetu kutambulika kwenye nchi za kimataifa kutokana na bidhaa zinazotoka hapa kuwa na Made in Tanzania au product from Tanzania, lakini sehemu hii inabakia kuwa ni historia ambayo imeandikwa katika serikali ya awamu ya 5 ya JPM, ambaye yeye alisema hapa kazi na serikali ya viwanda, wawekezaji wamewekeza, na hii inabakia kuwa ni kumbukumbu ya vizazi vijavyo, kwa maana ya kwamba kiwanda hichi kimeanzishwa wakati wa serikali ya viwanda. Mimi naitwa Kurumba Raskole Babas kutokea hapa Longido kwa siku ya leo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Reji mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa Ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.